Jambo na karibu kwenye Vijimambo asubuhi ya leo, na ningependa tuangazie tabia moja chwara, na nataka sote kwa pamoja tuitafakari kuhusu tabia. Naam, mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na usiondoke hapa kabla usubscribe. Kuna neno subscribe hapa chini, click na ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell hapa kando. Naam, kwenye Vijimambo hii leo, weekend ambayo tumemaliza, weekend iliyopita, kuna harusi ilikuwa ifanyike ya ndugu fulani na dada fulani, watu ambao wamekaa kwa uchumba kwa muda. Lakini kilichoshangaza ni kwamba kuna dada huyu just kabla harusi, some 2 days before harusi, harusi ilikuwa ifanyike Saturday. So on Thursday fiancé wake akamuona na simu moja ambayo ni one of the expensive phones, iPhone Pro Max. Alikuwa na iPhone Pro Max, yes. Kwa hivyo basi akawa nayo. Kwa hivyo jamaa akafika mahali akashinda, hii simu, akaangalia akasema wow, ni expensive. Akaijua, anaijua, akaenda akaangalia mtandaoni, akagundua hiyo simu ni ya not less than 100,000, inaweza kuwa around 150,000 or something. Na saa hizo huyu ndugu anajua kazi ambayo msichana anafanya, ye mwenyewe kazi anafanya. In fact saa hizo wanapanga harusi, wameexhaust pesa zao, alafu amepewa na mwenyewe akasema, nilipewa present na mtu. Akamuuliza mtu yupi ambaye alipatia present? Dada akakataa kumwambia, akainsist, akasukuma, dada akakataa, akakatakata. Anajiuliza huyu ni nani ambaye anaweza patia mke wangu to be an expensive phone? I've never given my wife to be such an expensive gift, but mtu amempatia an expensive phone. Si kwamba mke wangu alikuwa anafanya kazi outside the country ndio labda ni mtu amemletea. Alafu kwa nini basi hataki kuniambia? Akavuruga, akasukuma, akasukuma. Do you know what happened? Hapo ndipo uchumba ulishia. Maana jamaa alianza kumwambia huyu mtu alikuwa anakupatia gift kwa nini? Tumekuwa wachumba not for one month or 2 months or one year. We've been dating for the last 3 years. So for 3 years mtu ametokea tu from nowhere, hujaipewa zawadi nikajua. Mtu ametokea tu from nowhere amepatia a gift of 150,000 shillings plus. An iPhone. Nani huyo? Na mbona hutaki kuniambia? Jamaa alisukuma. Hivyo ndivyo uchumba uliisha. Kwa sababu anafikiria huyu mtu alimpatia gift kwa nini? Ama alikuwa amempatia nini ndiye akampatia gift? What did you give in return? Your guess is as right as mine. Nimeacha hapo. Alipeana nini ndiye akapewa gift hiyo? Yaani, ilitoka wapi? Aya. Familia anakotoka ndugu anajua. Si watu ambao utasema wako class hiyo ya simu ya 150. Na ndugu pia anajielewa. So anashinda imetoka. Haya, tafakari zaidi. Kwa hivyo hivyo ndivyo uchumba uliisha. Swali najiuliza, sijui alifanya vizuri ama alifanya vibaya, ilikuwa ni makosa ama vipi? Kwa hivyo tafakari zaidi. Lakini nafikiria hivi, ni tabia chwara kwako wewe ambaye uko kwenye uchumba na bado kuna mambo mengine ambayo unaficha. When you decide to get married, you need to be open. Kwa nini? Wakati huyu alimwambia, alimuuliza nani alikupatia? Hata kuna mtu mmoja alikuwa anasema wakati kwa hiyo harusi akasema kwamba hata ni heri huyu angedanganya, hata heri msichana angedanganya, nimetoka kwa anko yangu anaishingi majuu. Ni heri angedanganya. Hata sort issues later, lakini kudanganya pia ni expensive. Maana siku ya nyani kushikwa, miti yote huteleza. Labda ni Mungu alikuwa anaokoa huyu ndugu kutokana na mambo fulani, ama ni shetani anazuia tu wasioane. Which is which. Lakini bottom line ni tabia chwara kwa wewe ambaye uko kwenye uchumba na ufike mahali kuna mambo umeficha, kuna kahusiano, tuhusiano tungine umeficha, kuna ex fulani umeficha maneno yake, please itakuja kuathiri na ni tabia chwara zaidi. Kwa hivyo achana nayo. Dada, ukiamua kuolewa amua mara moja. Ndugu, ukiamua kuoa amua mara moja. If you are not yet ready, if you are not yet decided, please usiharibie mtu wakati wake, achana nayo. Kwa hivyo tabia chwara achana nayo. When you decide, decide once, la sivyo tulia, au sio? Haya ni katika Vijimambo asubuhi ya leo, ambapo Victor Mandala hapa anakuambia tabia chwara achana nayo. Make sure umesubscribe. Hapa chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share hapa juu, alafu click notification bell. Kuna alama ya kengele hapa, notification bell. Click your notification bell, alafu weka comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure number one umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, na weke comment yako pale na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye Vijimambo, nasema tabia chwara achana nayo. Subscribe.